Pole sana bwana shemeji.
Nikupewe pole. Unanipa pole hapa? Nakwambia huyu ingekuwa ndio wewe umemuoa huyu. Siku mbili tu umemrudisha hapa. Mimi navumilia mengi, mvivu kama nini huyu. Wewe unaona mwenyewe eti oh sijui nini umetoa vimali vyako, sijui nini. Uvivu moto uko huu.
Sijaja hapa kukupa pole kwa sababu ya dada yangu. Huyu dada yangu ni mke wako, ushamuoa, ushamtolea hela. Matatizo yake ni yako. Mimi hayanihusu. Nimekuja hapa kukupa pole ya msiba wa mamako mzazi amefariki.
Mungu, wewe peke yako ndo unayaona haya, wewe peke yako ndo unajua haya. Nitazame Mungu wangu, nihurumie Mungu wangu. Nimeamini sio kila mzazi anafurahia matunda yake. Nilijua kupata mtoto nitafurahia matunda yake, lakini kwangu mimi mwanangu amekuwa mwiba. Mwanangu amekuwa mwiba. Mungu, lakini wewe ndio unaweza. Hakuna usiloliweza chini ya jua. Angalia mateso yangu, angalia maisha yangu, wewe pekee. Mwanangu, hivi unajua kweli kama mamako anaumia? Unajua kama mamako anakosa usingizi kwa sababu yako? Unajua kama mamako anakosa amani kwa sababu yako? Mungu, nashindwa mimi sasa, siwezi kulilea donda ngalani mpaka rubu, moyo wangu unaumia. Kweli asiyejua chozi amtazame aliaye.
Bwana mkubwa, mimi nimekuja. Toka tatizo lile umenisaidia, bado mengine hayajakwisha. Mke wangu anatoka na damu kila muda na kila saa. Nashindwa namna gani ya kumsaidia. Hebu nisaidie kwenye hili.
Ngoja tuangalie.
Okay.
Taileni wakunga, taileni waganga, taileni masumi, taileni waganga, ilingeni kumwaga mchele, taileni waganga, Ilimani kumwaga mchele, taileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, taileni waganga. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sharifu hapa.
Naam Sharifu.
Sharifu, Sharifu, Sharifu. Tatizo lako nimeshaliona.
Sharifu, nakuomba shehe wangu, nisaidie kwenye hili, nateseka mimi. Mimi nateseka Sharifu, mke wangu anapata tabu. Unanisaidiaje kwenye hili? Naomba unisaidie Sharifu, shekhe wangu.
Tatizo nimeshaliona. Kijana unaongea sana. Nilikwambia ulikuja hapa ukaongea na mwalimu mwenzangu akakwambia uwe na hili hapa, lakini umeshindwa kuwa na kaba. Wamekasirika waungwana. Waungwana sio watu, wamekasirika sana waungwana. Ndio na sababu mke wako anateseka, anatoka damu kama bomba, damu inamwagika hivi, inamwagika hivi. Uongo ama kweli?
Ni kweli kabisa Sharifu, ni kweli kabisa shehe wangu.
Kosa ni kuongea, unaongea sana, unaongea sana, walimwengu hawapendi. Na ili kulipa kisasi wanataka uamue mke wako, wanataka umalize mke wako.
Hivi mimi hao wanadamu nimewakosea nini mimi? Kwa nini mimi tu hawatosheki na hiki walichokifanya? Watoto wangu wote watatu wamewatafuna, leo wanamtaka na mke wangu. Kweli
Mimi nataka nikusaidie, nataka nikusaidie.
Bwana, mimi nimesikitishwa sana na chozi la yule mama. Kwa sababu mtu mzima kama yule anatokwa machozi, hadi kanahisi kama mamangu ndo analia. Hivi kwa nini Vinego yule Kalega anamtolea maneno ya kero mama yake, mchawi sio nini? Inakuwaje namna hiyo?
Mtawa, wewe yule ni shemeji yako Bwana Kalega, ila yule mimi ni kaka yangu. Huyu anayemuita mchawi ni mamake, mimi ni shangazi yangu kabisa. Yule jamaa mimi nishazungumza naye sana kuhusiana na matukio. Nishazungumza naye sana, imekuwa ndo kama story. Wewe unamkuta mara moja analia. Mimi ndo nimekuwa kila siku kumbembeleza shangazi. Anaishi mazingira magumu sana.
Jua katika watu wanaoniumiza akili, yule jamaa ni chizi. Kwanza najuta kwa nini nimemuozesha dada yangu. Yaani dada yangu nahisi nimempoteza kabisa, kama nimemuingiza kwenye shimo la moto.
niliambiwa tu utajua baba yako. Ona mmekaa watoto wa kiume hapa, mnazungumza zungumza umbea tu. Hivi mnaacha kufanya kazi za vijijini hapa, kazi kuzungumzia mimi umbea tu.
Hivi wewe, mtu akija hapa kabisa hapa, sisi watatu hapa tuliokuwepo, akikuangalia sana anaona kabisa wewe chizi. Yaani wewe ni chizi. Wewe ungekuwa una akili timamu usingekaa vijiweni huko mitaani unamzungumzia mamako vibaya. Hivi hujui utamu wa mama? Mimi mwenzio mamangu kafa siku nyingi. Natamani hapa mama yangu afufuke leo nimkumbatie hapa nimlalielalie nideke. Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu unaanza kuongeongea ujinga kupitia mama yako. Mama yako anakuloga, sio analoga wanao, sio anakufa, sio anafanyeje. Pumbavu kabisa.
Afu Vinego, wewe ni ndugu yangu ambaye nilikuwa nakuthamini hapa kijijini na najivuna kabisa nina ndugu yangu mdogo wangu ambaye tunasaidiana kwa hali na mali. Leo unakaa na huyu mpuzi, kwani unanizungumzia mimi kaka yako? Eh? Tena unanizungumzia kwa mabaya wewe. Sasa naambiaje? Nyie si mnaona mimi chizi, lakini nataka niwaambie sasa hivi mimi siendi kwa mganga huyu. Huyu nyembe huyu siendi, si mnanijua? Mnajua nikienda pale mtategua tu mambo yenu yatakuwa yale yale. Sasa hivi mimi naenda kule na nitawaporomosha hapa, nitawakatakata nyinyi, mtapukutika kama kuku hapa.
Wewe usimtishe mtu kwa sababu kwanza katika watu najuta kukuozesha dadangu ni wewe. Wewe ni mshenzi, mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe najuta kabisa wewe kukuozesha dada yangu kwa sababu wewe ni mpumbavu afu wewe ni chizi. Na nilisema kabisa mimi usitaki amuoe dada yangu huyu chizi. Wengi wape tu wamekupa wewe.
Umeona sasa? Hivi mwenye akili zake kabisa timamu anazungumza maneno kama haya? Yaani wewe ndugu yangu akili huna hata kidogo wewe. Yaani umekaa na huyu mwandazimu na wewe utakuwa chizi. Na nakwambia kabisa, kuanzia leo wewe ni mgomvi wangu namba moja na mwenzako huyu. Mimi nitapata watoto na hiki kijiji wote anashirikiana na mama. Atapukutika kama kuku hapa.
Nisikilize wewe. We hapa wakumtisha wewe huna. Yaani wewe kweli chizi rafiki yangu wewe. Aise.
Basi imekuwa ndo kama sababu yani. Kusema si ukunga, si uganga jadi nini. Maana lolote mchawi. Ndio kila siku kila ukicha mambo ya waganga, mambo ya nini mpaka amwite mama yake mchawi.
Ni mpumbavu.
Hana lolote ile.
Yule ni mpumbavu, ni chizi. Yaani najuta. Kuwa na ushemeji na yule. Unakuwaje na shemeji mtu kama chizi kama yule rafiki? Mimi nakaa naye, naongea naye vizuri kabisa. Yule jamaa sio na matatizo. Yeye utamfanya nini yule jamaa? Mimi ananikera ujue yule.
Nimeshasema sana. Yaani ndio kuna twanga maji kwenye kinu. Hamna kitu yule bogus. Yaani unajua kuna watu unaweza kuongea nao ukahisi kama wanakusikiliza lakini sio yule.
Vinego. Yule tena sio wa kuongea. Yule inatakiwa tumfanyie vitendo. We K nini? Nini sasa?
Juma Makalega.
Hem, tulia kwanza, tulia. Makalega akifanya nini?
Makalega amefariki.
Amefariki?
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Mke wangu. Hivi mke wangu si watu? Kweli saizi unakuna nazi. Mimi natoka polini njaa inaniuma kishenzi nikitegemea nirudi hapa nikute ugali nini. Huu ugali tutakula saa ngapi namna hiyo kama sio uvivu?
Nisamee mume wangu. Tangu asubuhi sijisikii vizuri, najisikia kuchoka tu, sijui hata kuna nini.
Unajua si watu wana matatizo sana wewe. Mimi nikiongea naonekana Kalega mbaya, Kalega anagubu. Lakini sio namna hii tunavyofanyana. Wewe unajua kabisa mume wako kaenda polini. Nikirudi unajua kabisa mimi nataka ugali nile. Narudi saa hizi jua lote, nishapigwa na jua huko. Saa hizi unakuna nazi hapo unasema nisamee mume wangu. Ah, mambo gani watu si bwana ningebaki polini tu kule kule njue moja. Mimi njaa inaniuma bwana. Ah, mambo gani haya? Bwana ningekaa zangu kule kule polini tu.
Odi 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 odi.
Karibu.
Hapa.
Kwema, shikamoo kaka.
Marhaba, wazima kabisa.
Mzima, karibu.
Wewe bwana vipi? Mbona kama umekaa umerelax? Una taarifa zozote hapa kijijini kweli?
Ah, mimi ndio natoka polini saa hizi hapa nimefika hapa. Ah, njaa inaniuma huyu saa hizi anakuna nazi.
Pole sana bwana shemeji.
Nikupewe pole. Unanipa pole hapa? Nakwambia huyu ingekuwa ndio wewe umemuoa huyu. Siku mbili tu umemrudisha hapa. Mimi navumilia mengi, mvivu kama nini huyu. Wewe unaona mwenyewe eti oh sijui nini umetoa vimali vyako, sijui nini. Uvivu moto uko huu.
Sijaja hapa kukupa pole kwa sababu ya dada yangu. Huyu dada yangu ni mke wako, ushamuoa, ushamtolea hela. Matatizo yake ni yako. Mimi hayanihusu. Nimekuja hapa kukupa pole ya msiba wa mamako mzazi amefariki.
Nilijua tu. Tangu asubuhi, si nimekwambia sasa hivi sijisikii vizuri, nachoka, hata ninachokifanya sikielewi.
Mtawa shemeji, hivi unachosema ni cha kweli au tunaleteana masiala?
Binti Majisu amefariki. Nimetoa mguu wangu nilipotoka kuja hapa kukupa taarifa.
Ah! Asante Mungu. Binti Majisu. Hey, kweli dunia ina wanaume.
Mume wangu, ina maana kweli unafurahia msiba wa mama yako mzazi kweli?
Kwa nini tusifurahi? Wao ni matatizo walikuwa wanatufanyia hapa. Hatupati watoto, tukizaa wanakufa. Wao ndo kazi yao kuwapukutisha. Sasa nakwambia hii zamu yao sasa. Mke wangu sasa hivi ni kuzaa tu hapa mwanzo mwisho. Tunalea mitoto hapa mbuu. Hapa kila ukipita hapa sijui nani, hapa sijui nani. Watoto hivi. Shezi type. Na nakwambia kabisa ndugu yangu. Bwana shemeji. Si umeona yule kashangoka huyo? Basi walikuwa nyuma yao Watu watapukutika kama kuku. Shit type.
Haiwezekani mtu unamletea msiba, taarifa ya msiba wa mama yake, lakini bado yeye anafanya kwake sherehe. Sasa ikitokea wewe umekufa dadangu, si hata kuchimbia shimo kimya kimya, hata mimi habari nisipate.
Jiandae tuondoke twende tukalizike baba. Twende tukalichimbie shimo tufukie. Anaweza karudi, unajua yule. Lile ni tempa, unajua tempa? Yaani sawi lililoshindikana kubwa la wachawi lile. Twende tukalifikie, nisije likarudi bure. Ikaanza shughuli tena kwangu. Twende tukafuke wewe. Achana hiyo biashara, twende. Twende. Inuka, inuka, kabadilishe nguo ndani.